I want to ask Mr. Sifuna kwamba kama ametoka kwa ODM atoke na atoke jana, sio kesho. He's wasting time in ODM. Nilimwambia hapa ODM ni chama ya mwenyewe. Chama si nyumba ya mama yake, ODM si nyumba ya baba yake. Ni nyumba ya Raila Amolo Odinga. Raila Odinga anafanyia utaiku na ukora kwa ODM kukula, na amefanya miaka nenda miaka rudi. Three agenda. Number one, iwapo bwana gavana wa Siaya ni mgonjwa, tunataka tumuombee kila laheri, apone haraka, kwa sababu tunamkumbuka kwamba amekuwa kwa wale ambao wamepigania uhuru ambao tunapata wakati huu. Lazima tumpatie kofia yake. Yeye ametusaidia sana. Kelele ambayo tunapiga wakati huu, serikali haiwezi nishika mkono ama haiwezi nishika inipeleke ndani, ni kwa sababu ya watu kakina Orengo ambao wametupigania uhuru. Kwa hivyo mimi namtakia kila laheri. Jambo la pili ni kwamba Uhuru Kenyatta kwenda pale State House. Mr. Speaker, hapo nataka nipige siasa na siasa ya Sifuna, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we have no problem. Hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo tuko nao saa hii tumeshika. Tulipata hii serikali bila kuwa na Uhuru Kenyatta wala Raila Amolo Odinga. And I want to tell the people of Kenya kwamba kila wakati wanatuambia kwamba ati kuchaguliwa tena 2027 lazima tukuwe na Raila Odinga. I want to say it here in Bunge la Mwananchi, Jacaranda. Si lazima tukuwe na Raila Odinga kwa mrengo wetu. Si lazima. Kwa sababu gani si lazima? Kwa sababu tulipiga kura bila Raila Odinga, bila Uhuru Kenyatta, tukashinda na tukachukua kiti. Na tuko na kiti mpaka leo hii. So nobody should threaten us. Nobody should threaten Kenya Kwanza and William Samoei Ruto kwamba lazima tukue na wao. Uhuru Kenyatta alikuja State House kutembea na kuonyeshwa vile tunajenga kanisa. Ile kanisa mabati ambayo aliacha, tulimwambia kwamba we are building it. Pesa iliwekwa, Uhuru Kenyatta alikula ya kujenga kanisa. Leo tunajenga. We were showing him. Sio kwamba we want to work with him. Hatumuhitaji hata kidogo. Sisi tuko na wananchi na tuko na kura, tutakutania kwa debe. Mambo ya Sifuna, nilikuwa hapa nikasema Sifuna nampatia miezi 2. By October Sifuna should be out. Leo mnaniambia kwamba aenda kutoa conference. I want to say it here again. Watu wakina Sifuna, wakina Malala ni wale Waluhya ambao ni washenzi sana, ambao hawajui uongozi utakuwa namna gani. I want to ask Mr. Sifuna kwamba kama ametoka kwa ODM atoke na atoke jana, sio kesho. He's wasting time in ODM. Nilimwambia hapa ODM ni chama ya mwenyewe. Chama si nyumba ya mama yake, ODM si nyumba ya baba yake. Ni nyumba ya Raila Amolo Odinga. Raila Odinga anafanyia utaiku na ukora kwa ODM kukula, na amefanya miaka nenda miaka rudi. Mr. Speaker, wakati niliambia Sifuna 2022, tukaambia Sifuna tunaunganisha Mluhya, tunatembea kwa njia moja nyuma ya Musalia Mudavadi. Sifuna alitutusi. Sifuna akatuambia kwamba Raila Odinga ndiye kiongozi wa Waluhya. Leo hii analia, anasema Waluhya tumuokoe. Nataka kuambia Sifuna, we have no time for you, we can't listen to you. Wewe enda na uende peke yako. Wewe ulisema kwamba Musalia Mudavadi si kiongozi wa Luhya. Leo hii analia, anataka saidiwe namna gani? Yeye akuje atafute kitu hata Kanduyi, hawezi kuwa hata MCA, hawezi kuwa hata women rep, hawezi kuwa hata liguru wa huko nyumbani. Hapa Nairobi akuja atafuta hata seneta ambaye amepewa leo hii na Raila Odinga, tuone kama atapewa. He's wasting time in ODM. We want to tell these young people from Western Kenya ambao wako katika siasa, wacha ujinga wa kutumiwa na wanasiasa. Leo hii Sifuna anatumiwa na Gachagua kwenda kusambaratisha siasa ya mkoa wa Magharibi. We want to tell Sifuna we know it. Utakuja kusambaratisha Waluhya. We are behind Musalia Mudavadi and Moses Masika Wetangula. Those are our leaders. Go and ask what Atwoli. Atwoli alitupigia kelele akasema kwamba yeye kiongozi anatambua kwa Western ni Amolo Odinga. Leo hii ako wapi? Anakula kwa serikali ya Kenya Kwanza under Musalia Mudavadi ambaye amemtetea. Stop kutenganisha na kutusi Waluhya.
Hii ujinga wa Waluhya kuja hapa kututusi, we don't want to listen to it. Mtu kama Natembeya kuja kuambia kwamba kazi ya Waluhya ilikuwa watchman. We want to tell Natembeya, I am not a watchman. And I am not qualified to be a watchman. And I will never be a watchman. Hatukuja kututusi hapa kwamba Waluhya. And that's the reason why I'm saying I am always against Natembeya kwa sababu ya kutusi Waluhya. Waluhya, tambua viongozi ambao wako, ambao ni Musalia Mudavadi na Wetangula. Mtu yeyote ambaye atatusi Musalia Mudavadi, you are not a leader in Western Kenya. You are not in any position in Western Kenya. Wewe enda zako na utafute mahali penye utaenda. So we want to tell Sifuna kwamba kama amekula na ameshiba, atoke polepole na aende na asikuje kusumbua Waluhya in Western Kenya. Thank you, Mr. Speaker.